Mike Baraza miaka 36, Irene Baraza 34, wamekaa katika ndoa miaka 6, watoto watatu, lakini mke alienda matanga mpaka sasa hivi hajarejea. Kwa hivyo acha nimtafute Mike Baraza nisikie mambo yalikuwa vipi.
Please enter your password. Thank you.
Na hii wanadada wakienda matanga wengi huwa warudi, sijui kwa nini, I don't know. Wanasema tu naenda matanga alafu bap. Baraza, habari ya asubuhi ndugu yangu.
Yes. Kwa mzima?
Mi naitwa Ghost na kupigia kutoka Radio Jambo.
Yes.
Unasema mke wako alienda matanga,
Yes.
then nini ikafanyika?
Alienda tu, so kimpigia simu anasema tu nioe mke mwingine, sijui shida ni nini.
Baraza.
Yes.
Yaani unataka kuniambia hujui shida,
Aliondoka tu akienda, sasa sijui shida ni nini.
hujawahi mkosea?
Sijai mkosea, mi nilimpigia simu venye nilimpigia simu nikamuuliza kwani urudi? Kaniambia oa mke mwingine. So ndo nitaka nijue shida ni nini.
Sasa Baraza, unajua mwanamke hawezi kuambia tu oa mke mwingine from the blues hivyo tu, lazima kuna kitu ulimfanyia huyu mwanadada.
Hakuna.
Akiondoka akienda matanga, nini ilikuwa imefanyika?
Hakuna kitu ilifanyika tu juu alisema anda matanga kwao dada ya mamake, dada ya mamake.
Nani alikuwa ameaga? Dada ya mamake, si hiyo ni shemeji yako?
Yes.
Sasa wewe mbona hukuenda kwa hiyo matanga? Manake si mke wako akifiwa, labda anti yake amekufa, wanaenda mazishi, si unafaa kuwa unaandamana naye
Nilikuwa na shughuli, nilikuwa na kazi, so nikampatia tu fare ya akaenda na pesa kidogo.
shughuli. Huenda hiyo ndio ilimghadhabisha, manake wewe kama ushughuliki, kama anti yake amfariki na uwezi enda mazishi itakuwaje? Anyway,
Yeah.
na mimi nashuku kuna kitu ulimfanyia mke wako, lakini wacha tumtafute kwanza ndio aseme. Unasema 6 months hajarejea, lakini simu yako anapokea.
Yes. Anapokea simu lakini anasema tu hivyo nioe mke mwingine, sijui shida ni nini.
Ulikuwa umeshamlipia mahari,
Yes.
kwa hivyo kila kitu kiko sawa, so unashangaa shida iko wapi?
Yeah.
Anyway, wacha tutafute shida, shikilia hapo, usikate simu tuweze kujua ni kwa nini hajarejea na nakuambia wewe mke mwingine, sawa?
Yes. Okay.
Mtafute Bi Irene tusikie mambo yako vipi. Irene. Oh, ndio hiyo inakireza. Irene.
Hello?
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Umeamka poa?
Yeah.
Mi naitwa Ghost na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh.
Sasa kuna huyu mume wako anaitwa Mike Baraza. Anasema kwamba ulitoka ukaenda matanga na amejaribu kukutafuta, akikupigia unasema tu aoe mke mwingine. Nini ilifanyika Bi Irene?
Ati nini?
Anasema
Eh.
kwamba akikupigia urudi nyumbani unamwambia tu yeye aoe mke mwingine. What happened?
Sasa huyo jamaa alisumbua kidogo.
Alisumbua.
Alisumbua wakati tukaenda.
Ebu songa mahali kuna network, nasikia na kupoteza poteza kidogo Bi Irene.
Hello.
Nakusikia sasa hapo, kaa tu hapo.
Sasa unasemaje?
Ndio nakuuliza Baraza alifanya nini ni utaki kurudi unamwambia aoe mke mwingine?
Anasumbua, ni mjanja, ana ujanja huyo,
Ana ujanja.
ana ujanja, mjanja huyo.
Kivipi? Bi Irene, ukisema ana ujanja kivipi?
Huyo jamaa as in, ujue kama mimi ni bibi yake, lakini bado yuwakula kula za nje na haniambii,
Kwa hivyo ni kama ana mpango za kando.
ana mpango za kando. So kwa hivyo mi naambiwa tu na watu wa nje mimi.
Na wewe huja confirm, huja prove, unaambiwa na watu wa nje na unaamini watu wa nje.
Ujue sasa kuna yule mwenye alikuwa amerecord some audio akiongea na dem fulani na akanitumia WhatsApp. Sasa that makes me kujua ni ukweli,
Hiyo ni kama prove.
hiyo ni kama proof.
Hii ilifanyika lini Bi Irene?
Some few days aende matanga.
Some few days.
Aende matanga.
Wewe sasa ni Irene ama ni nani? Eh?
Sa
Wewe ndio Irene ama ninazungumza na nani?
Mimi Irene.
So nani alienda matanga? Ni wewe ulienda matanga ama ni bwanako ndio alienda matanga?
Yeye ndiye alienda matanga.
Nani?
Yeye.
Sasa
Hello.
mbona sijaelewa.
Hello.
Halo?
Hello.
Halo? Baraza?
Hello.
Hello Baraza.
Yes.
Huyu ni mke wako?
Huyu si mke wangu Bwana Ghost.
Huyu ni nani anazungumza?
Ni kama ni mke ama ni kama ameoleka huyu. Hiyo si sauti ya mke wangu tafadhali.
Huyo si mke wako?
Hiyo si sauti yake.
Haya, wacha tujaribu tuone, manake sielewi hata mimi vile anazungumza na shangaa ni vipi. Ni kama kwanza ana base. Sasa nashangaa hapa kunaendaje? Hebu subiri hapa tuone. Tujaribu.
Muulize mke wangu yuko wapi.
Namba yako inaishia ngapi ya mke wako inaishia na nini?
Naisha 02.
02402.
Yes.
Hebu acha tujaribu tena kumpigia tusikie ni vipi. Ama
Please enter your password.
Lakini
Follow.
do.
Thank you.
Unajua mimi wananichanganya hawa watu. Hii kazi kuna allowance tunafaa kulipa ya kusumbuliwa na watu.
The person you have called is not reachable.
Haya, sasa ndio hivyo.
We will not.
Hapatikani Bi Irene. Sasa na vile nilikuwa namsikia, nilikuwa nasikia ni sauti ndio ni ya mwanadada lakini ana base. Sasa nashangaa ni Irene na anasema ati, yani sikuelewa. Baraza.
yes.
Sasa itakuwaje? Manake ni kama amezima simu. Umesema huyo si mke wako.
Huyu si mke wangu Bwana Gidi.
Na hiyo ilikuwa ni sauti ya nani?
Ndio hata mimi nachanganyikiwa sielewi ni ya nani. Yes.
Ai, sasa itakuwaje hii patanisho jamani?
Jaribu kumpigia tena.
Sasa nikimpigia amezima simu itakuwaje? Hebu acha nijaribu tu tuone ni vipi.
Please enter your. Thank you.
Halo?
Hello.
Hello, habari gani?
Nzuri.
Huyu ni Irene. Halo?
Hello.
Namtafuta Bi Irene. Wewe ni Irene ama ni nani? Ama ni mamake ama ni nani?
Sindio.
Eh?
Irene ametoka
Uh-huh.
lakini ni kama alikosana na bwanake.
Sasa wewe ni nani kwake?
Mimi ni brother yake sasa.
Sasa ndugu yangu, hebu kwanza tuzime hiyo redio manake inafanya kuna kuwa na delay. Unaweza tuzimie hiyo redio ambayo ina delay delay pale. Sasa wacha nikuulize, wewe ni ndugu yake?
Yes.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Joseph.
Joseph.
Yes.
Baraza,
Yes.
huyu ni shemeji yako, unamfahamu, anaitwa Joseph.
Ndio namtambua.
Hebu ongea naye basi.
Hello.
Hello.
Yes.
Habari yako?
Kwa mzima.
Irene alitoka huko kwako
Yes.
na akaleta malalamishi hapa nyumbani.
Sasa shida ilikuwa nini?
Akasema
Shida ilikuwa nini? Juu mimi venye alikuja tu matanga hivyo. Mimi nikijaribu kumpigia ananiambia tu nioe mke mwingine. Sasa ndio mke mwingine aje?
Sasa alisema wewe unaonekana kuwa mjanja mjanja, Kuna venye yani hamuishi kama mke na bwana kwa nyumba moja.
Hau, sasa aje?
Sasa mi nitajua mi naishi huko kwako.
Hey. Kwani alienda mbali?
Ameenda soko tu kutafuta vitu moja moja huko.
Okay, ni sawa.
Sasa wewe ndugu, wewe shemeji ya Irene, mbona Irene nafikiri yuko tu hapo, badala mpatie simu azungumze na bwanake waweze kumaliza hii mambo.
Na
Kwa nini mnamficha pale? Si azungumze tu waziwazi, kama hamtaki bwanake amwambie.
Ameenda kununua vitu za kuosha. Manake ameweka tu nguo hapo nje na akisema anaenda duka anarudi.
Na nani alipokea simu mara ya kwanza?
Si ndio alikuwa yeye na ameenda duka.
Ndiye alikuwa yeye na ameenda duka, ndio alikuwa anaongea akisema sijui nini nini. Kwa hivyo wewe kama shemeji amtaki hii uhusiano ama ni vipi? Si mshapewa mahari? Si jamaa Baraza si alilipa mahari?
Unaona?
Sioni, niambie.
Kuna vitu zingine ni za kuongelea kwanza. Wakae chini waongee. Kama kutakuwa na ishu nzito yenye wanaona hii inahitaji usaidizi, so waite familia, maybe sisi waongee. Ikishindikana basi waamue.
Wewe una miaka mingapi ndugu yangu? Una miaka mingapi wewe? Una miaka mingapi?
Niko na 27.
Sasa wewe uko na 27 years, alafu shemeji yako ni mzee kukushinda. Sasa wewe unatokelezea wapi kuongea kwa niaba ya dadako? Manake
Na wewe ulipiga kaa nani?
eh?
Wewe ulipiga kaa nani?
Mimi napiga kutoka Radio Jambo, sisi tuko kwa patanisho. Kazi yetu ni kupatanisha wawili ambao wamekosana.
Sasa mungoje akuje mpatanishe na yeye juu mimi si yeye.
Lakini mbona unachukua simu yake? Anyway, kwa hivyo inafaa labda bwana Baraza aje nyumbani muweze kumaliza hii mambo, sawa?
Ye akuje nyumbani waongee, aseme shida ni nini, mbona huyu hataki kurudi huko, anasema awe bwana mwingine. Kama ni shida ya kutatuliwa itatuliwe, wasameane na waishi pamoja hivyo.
Baraza,
Yes.
umesikia vile shemeji yako anasema uende nyumbani kwa kina Irene ndio muweze kuzungumza, sawa?
Ni sawa.
Hiyo ni sawa eh?
Ni sawa.
Okay, kwa hivyo maneno ya mwisho unataka kuambia shemeji yako, ambie Irene ni gani?
Irene, kama unanisikiza, kwambia mi bado nakupenda.
Irene hayuko, ameenda duka.
Baraza.
Yes, saa akija mi bado nampenda. Na hii mambo ya kusikia kwa watu ati sijui niko na mpango wa kando, sio hivyo, mi sina mpango wa kando. Ni hivyo tu, sina maneno, ni hivyo tu. Mi nataka arudi, tuishi, tuendelee, tulee watoto pamoja. Naumia sana.
Okay, ni sawa.
Na watoto wako wapi bwana Baraza?
Watoto niko nao.
Wewe ndio ulibaki na watoto
Yes.
wote watatu?
Yeah.
Kwa miezi 6 saizi umekaa na watoto?
Yeah, wako tu.
Okay.
Yeah.
Haya, wacha tungoje, utapata muda basi uende labda kwa kina Irene mkazungumze, ni sawa?
Okay, ni sawa, nashukuru.
Pole sana Baraza.
Haya.
Haya, ndugu ya Irene, msalamie sana dadako eh?
Nitamsalimu. Lakini hata mimi naona hapo hakuna cha pole. Kama huyu jamani mkora, akuje tujue. Juu jue sisi alikuja akamchukua nyumbani tukajua ni mtu mzuri.
Okay.
Sasa kama akuje tu nyumbani huyo.
Haina shida, ni sawa.
Haya, sawa.